Mbele za Bwana, mwinue mtumishi mwenzako hapo, mwambie Bwana, watesi wako wamekuwa wakipitia, asione tena.
Unaona Mungu anavyofanya mambo yake.
Mwinue mbele za Bwana, wachungaji duniani, wengine wamesema wengine imekuwa siri yao, lakini siku ya leo Mungu ameleta ujasiri, akaja kwenye siri ya moyo wako, akakutana haja ya moyo roho yako.
Wewe.
Urumie mbele za Bwana, mwambie Bwana, nakusihi usipite, usipite, usipite mtumishi wako siku ya leo. Mwambie akumbuke nyumba yake, mwambie akumbuke watoto wake, mwambie akumbuke utumishi wake Bwana aliyekuitia.
Inua, inua jamii.
Ile kusudi aliyomwitia Bwana akumbuke.
Ah, itisaki.
Haleluya. Jina la Bwana litukuzwe.
Hey.
Haleluya Bwana.
Wow.
Haleluya Bwana Yesu. Inua mikono yako juu. Anza kumshukuru Bwana, mwambie Bwana asante. Kuna jambo jema inaenda kutokea. Shangilia Bwana kwa makofi mazuri. Bwana Yesu ametukumbuka. Bwana Yesu ametukumbuka Arusha. Bwana Yesu ametukumbuka. Umekumbukwa na Bwana. Washangilie Bwana Yesu. Mungu ametukumbuka. Makofi ya shangwe na vigelegele. Baba ameingia. Baba yetu anakuja. Mshangilie Bwana Yesu. Na kwa ajili ya baba yetu, mshangilie Bwana. Mshangilie Bwana.
Nimkaribishe mchungaji mama yetu kiongozi, mchungaji kiongozi, ili aweze kuendelea na ratiba. Hebu tumpigie makofi mazuri anapokaribia madhabahuni. Karibu. Karibu. Piga makofi mazuri ni kwa ajili ya mama yetu. Makofi mazuri.
Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Mpe Bwana Yesu makofi ya utukufu. Mpe Bwana Yesu makofi ya utukufu. Baba yuko Arusha. Yeye ni baba, yuko mtume na nabii yuko kwa, amekuja na package zote ya ubaba, ya utume, ya asubuhi ya leo amekuja kwa ajili yako, kwa sababu wewe ni mtu wa muhimu sana na wa thamani mbele za Mungu, na pia kwa sababu anatupenda sana Arusha. Ninayo furaha kwa sababu ninajua nini kinakwenda kutokea, kwa sababu yeye ninajua na ninafahamu, maana Mungu anasema hawezi kufanya jambo la atatuambia, na ameniambia baba amekuja, anakuja kufanya nini Arusha. Kwa hiyo ninayo furaha ya kutosha, maana watu wa Arusha mshangilie Bwana. Kwa sababu ya ratiba iliyoko mbele, sihitaji kuwa mwongeaji sana. Ninaruhusu kile ambacho kinatakiwa kutokea kiweze kutokea sahihi. Baba, watoto wako Arusha tuna kiu, tuna hamu na wewe mpaka saa imepitiliza.
Haleluya! Haleluya! Efatha! Funguka! Kama hujafunguka nenda Efatha. Amen. Maana hamna mahali pengine popote unapoweza kufunguka zaidi ya Efatha. Arusha oye! Arusha yote ni kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Basi na kila sababu ya kumshukuru Mungu wetu kwa ajili ya siku njema ambayo ametupa. Tuko tunasindikiza safari ya kitume ya kwenda katika maeneo mbalimbali. Naomba ukae dakika moja. Na safari hii tulianza siku ya Jumamosi asubuhi na mapema, tukaenda Nairobi, tukaenda mpaka Eldoret. Watu wa Eldoret ni watu wazuri mno. Bwana asifiwe. Tumeona matendo makuu ya Mungu yakifanyika kwa njia ya kipekee kabisa. Tukarudi jana, tulikuwa Nairobi na mtumishi wa Mungu akahudumu katika wingu kubwa sana la kitume na kinabii. Nguvu ya Mungu ilionekana kwa hali ya juu sana. Kwa hiyo nikwambie wewe ambaye uko mahali hapa siku ya leo, neema iliyoko juu yako ni kubwa mno. Kama ilivyofanyika Eldoret, ikafanyika Nairobi na imeanza kufanyika na hapa. Baba akaja kwa watoto wake, amewaletea zawadi. Mwambie yako kuna zawadi baba kaleta. Weka moyo wako tayari kupokea. Kwa hiyo niseme tunamshukuru Mungu wetu, maana amekuwa mwema, ametulinda safari yetu yote. Na tulipoondoka Dar es Salaam, familia ya Efatha, ndugu zenu walioko Dar es Salaam walisema popote mnapoenda wapelekee salamu zetu. Kwa hiyo napenda nikuletee salamu za kitume Kutoka kwenye kundi la mitume wanasema wanawapenda sana. Bwana asifiwe. Na pia kuna salamu kutoka kanisa la Mwenge zikiongozwa na wachungaji wake, wanawasalimia sana sana. Ni salamu za kitume. Bwana asifiwe. Basi sisi tuliofika mahali hapa tuliingia jana usiku saa 6, tuko tumeandamana pamoja na mtumishi wa Mungu, yuko mtumishi wa Mungu Joshua, mtumishi wa Mungu Joshua, kusimama kupunga mkono, takupa dakika moja baadaye kidogo. Na pia tuna dereva ambaye amekuwa mwaminifu kweli kumfuata baba pale Nairobi, ambaye mimi namuita ni mchungaji wa baba. Haleluya. Maana yeye barabarani ndiye anayemuongoza, anayemuelekeza safari ile, yeye ndiye anayekuwa chombo kile anakiendesha kwa uaminifu. Anaitwa Mtumishi Philip, si kama yuko hapa sasa hivi au yuko kule nje, basi yuko kwenye kazi zake za udereva. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi niliyesimama mbele yenu naitwa Mchungaji Urasa, ni baba wa mke mmoja, ni baba wa watoto watano. Na siku ya leo nilipoongea na mke wangu aliniambia wasalimie sana Arusha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hizo ndizo salamu ambazo tumeleta za kitume. Kile ambacho hukuweza kukifanya kwa muda wa miaka mingi, kuanzia leo unapoondoka mahali hapa unaanza kukifanya. Maana zawadi inafungua njia, zawadi inakusogeza kunako nafasi yako. Tega moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Basi nimkaribishe Joshua, sauti yake tu isikike. Huyu ndio mhubiri anayeandaliwa katika safari ya kitume na kinabii. Kwa hiyo aanze kupata confidence ya kusimama mbele za watu. Karibu mtumishi wa Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu kwa neema hii na kibali ambacho yeye amenikirimia. Ni kwa neema tu, sio kwa sababu ni mtoto wake, hapana. Tupo wengi, lakini ni kwa neema. Kama alivyokuwa anasema, tupo wanne kwa mama, lakini nikachaguliwa. Kwa hiyo nachoweza kusema ni hivi, mlionitangulia mmefanya kazi, si ndio? Mpaka mpo hapa. Lakini kwa ninavyojua na kwa ninachoelewa kwamba mlipofikia ni pazuri, si ndio? Lakini sio sawa sawa na yeye anavyoona na anavyotarajia kwenu. Kwa sababu moja, mmefundishwa tayari, si ndio? Mmekubali kuwa chini yake, si ndio? Mna nguvu, mna uelewa, si ndio? Sasa tupige makofi kwanza, subirini. Sasa ukiangalia kazi aliyoifanya yeye, si ndio, ni kubwa. Nyinyi ni watoto wake, ni kwamba mnamwakilisha sehemu mlipo sawa sawa na yeye alivyo, si ndio? Je, jiulize mwenyewe, nimefanya sawa sawa na baba anavyotarajia kutoka kwangu? Na kama sivyo, ni kwa nini? Sio tunakuja kila siku, Bwana Yesu asifiwe, amen. Niko Arusha.
Inafanya kazi sawa. Hiyo kazi ambayo Mungu amekuamini nayo, ukatumwa nayo, umeifikisha wapi? Baba kila siku anaomba, lakini anavyoomba kila siku, hizi baraka zinakuja? Haziwezi kuja kama nyinyi wenyewe hamjakubali. Mnaweza mkasema tu nimekubali, lakini makubaliano yenu yanatokana na kazi ambayo inaonekana. Sasa je, huko ambao mko kwenye vituo, hiyo kazi inaonekana? Au ni kila siku malumbano? Ni lazima tukubali kufanya kazi, ili hata baba naye asikie raha kwamba nina watoto. Amekuja hapa kwa sababu anawapenda, si ndio? Sasa ni lazima hata siku nyingine akija aone kuna tofauti, sio alivyokuja mwaka jana aone ni vile vile. Hapana, sio mpaka wasukume. Ni lazima ifike hatua kwamba tunaambia baba, nimeplan 1 2 3, nimejenga, nimepata kiwanja fulani, hiki hapa na hiki, nimefanya hivi, baba niridhie nifanye hiki na hiki. Sio kila siku aambie wanangu fanye hiki, mpaka lini? Ni lazima tuhakikishe kwamba baba anafurahi. Nasema hivi kwa sababu hata mimi muda wangu utafika, sio? Na mimi sina masiara. I'm telling you the truth. Mungu anaelewa imani niliyokuwa nayo. Sio kwa sababu baba amenifundisha sana, hapana. Kwa sababu niliamua. Na anaelewa mimi tokea nikiwa mdogo. The faith that I have, ninamheshimu kama baba yangu. Japo kwa mara kwanza ilikuwa ni ngumu. Sio kumheshimu, nilikuwa naogopa sana. Lakini baadaye nikaamua kujiambatanisha naye. Nyinyi kama mmeamua, nasubiria kazi ionekane. Mwache baba yetu afurahi jamani. Au nyinyi mnasemaje? Au nyinyi mnasemaje? Amen.
Ongeza makofi ya utukufu wa Mungu wetu. Basi hebu simama tu wakati tunamkaribisha mtumishi wa Mungu. Tunakaribisha na ile nguvu ya kitume. Mtumishi wa Mungu, karibu.
Haleluya. Nilikuwa namwambia baba kile Mungu alinionyesha. Nilimwona baba amekuja Arusha, lakini nilikuwa nimeshika watoto natembea nao. Tukiwa tunatembea, kulikuwa na mifugo inakuja, kuna mnyama mmoja. Huyo mnyama sio mbwa, sio nguruwe, sio mamba, ana sura yake sijawahi kumwona. Yule mnyama ana sifa moja, ni mkali sana, na kazi yake ni kuua watu, anararua watu. Lakini anavyokuja anakuwa kama yuko friendly, anacheka na wewe, yaani huwezi ukajua kwamba ndivyo alivyo, lakini ni mbaya sana. Sasa tukiwa na baba tunatembea, naenda hivi, akaniambia tangulia na watoto. Akarudi nyuma kwa yule mnyama, maana alijua yule mnyama anataka kugeuka atuangamize. Akamkanyaga mkia. Niliogopa sana, nikalia. Nikasema babangu atakuwa salama, huyu mnyama alivyo wa ajabu. Kumbe mkononi baba ana panga kali. Akachukua panga akamkatakata kichwa chake, akamtupa. Akaniambia twendeni, tuko salama. Mimi nikawa natembea tu, maana najua yule mnyama tayari ameharibika, lakini baba alikuwa anamwangalia pale alipomwacha. Kumbe yule mnyama amepata nguvu, ameinuka anaenda ili achukue nguvu ya zaidi aje atumalize. Baba akarudi akiwa na lile panga lina damu ya yule mnyama, akamfuata yule mnyama, akamchalanga chalanga, akamtenganisha vipande vipande, akatupa huku na kule. Alivyomaliza kutupa vile vipande huku na kule, akaniambia sasa twendeni, tuko salama, hakuna cha kutuzuru. Niliposikia baba Anakuja Arusha, atasema na kanisa la Arusha. Nilimshangilia Mungu sana, nililia machozi nikijua Yesu yuko Arusha. Yule mnyama aliyekuwa anataka kutudhuru na kutuharibu anamalizika kabisa, kwa sababu Baba. Mtu wa Arusha, naomba pokea kwa shukrani kile Mungu anatupatia saa hii. Kumbuka ni siku ya 7 ya mwezi wa 7, na Baba nazo roho 7. Niliwaambia Jumapili anakuja akiwa na roho 7. Ni mwezi wa 7, ni siku ya 7. Leo 7 7 ya leo Arusha hatutakaa tuisahau. Ninaomba nyanyua mkono wako juu, omba kwa ajili yako mwenyewe, omba kwa ajili ya mtumishi wa Mungu. Rabo shantarabakosaya roboko shantarabakuri ikorobosaya yandorobokuri yakori masaya. Asante kwa sababu mimi na mkoa wa Arusha tuko salama. Mimi na hao walionipa kuongoza tuko salama. Asante kwa kumleta Baba. Asante kwa sababu amesimama mahali hapa. Neno lake moja, neno lake moja, Arusha iko salama. Neno lake moja, kanisa limepona, ndoa zimepona, watu hao wamepona, na mimi nimepona, vituo vimepona. Sante kwa huruma yako, sante kwa mkono wako Baba. Tie nguvu mtumishi wako, ninajua anayo kazi kubwa siku ya leo. Tie nguvu, tie nguvu, tie nguvu. Yandorobokuri Masaya. Watu hawa kila mmoja anatamani kile kinachowinda maisha yao kiondoke. Mimi natamani kile kinachowinda maisha yao kiondoke. Tie nguvu mtumishi wako, tie nguvu aweze kuifanya kazi hii, mwezeshe. Rabokosaya yandori Masaya, rimokoshanta rabokuri Masaya. Baba, sante Baba, ninakubariki, ninakutukuza, ninakushangilia. Unastahili Mungu, unastahili Mungu wetu.
Haleluya. Naomba chukua Biblia yako, tutaangalia kitabu cha Wakorintho, cha Efeso. Haleluya. Mlango ule wa 3.
Mlango wa 3 tuko pale. Sasa kabla hujafika mlango wa 3, tutasoma mstari ule wa mlango wa 3. Tukishafika tutasoma mstari ule wa 20. Tusome wote.
Mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuwazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu.
Hebu soma kwa sauti.
Basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno.
Pole pole, twende.
Basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu.
Awezaye kufanya mambo ya ajabu mno, mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Mlango wa pili mstari ule wa 10. Mlango wa pili mstari ule wa 10. Tusome wote.
Maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili
Sema tena.
Maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili
Bwana Yesu asifiwe. Bwana, ninakushukuru kwa nafasi hii ambayo wewe uliyeumba mbingu na nchi umenijalia kuiona, nafasi ambayo mbingu imekusudiwa niipate, kusimama kunako madhabahu hii ili kusema makusudi yako. Kinywa changu kijazwe neno lako, na sauti ulionipa iwe na nguvu yako. Maneno yangu yakawe na uweza wa kimungu, ili roho hizi, nafsi hizi zinazosikia mausia haya wakapate kujawa na maarifa na ufahamu kutoka kwako, ili kila aliyeumbwa akafikie kunako kusudi la kuumbwa kwake. Ninatangaza saa hii kila makusudi yaliyo ya kwako yakatimilizwe kwa watu hawa, wakuone wakati huu wa dhiki na misukosuko ya ulimwengu, katika jamii ambayo inapita katika mashaka mengi, roho hizi, nafsi hizi, sura hizi zikapate kuponyeka, ili wapite kunako njia ya salama, hata makao yale uliyoandaa ya salama katika Kristo Yesu. Na tiisha kila mamlaka iliyo kinyume na Kristo. Bwana tawala, umba roho yako ndani yetu. Kristo atawale. Amen. Atawale, atawale tu, mwachie Yesu atawale. Huyo Baba. Nataka watu wa solo peke yake na watu wa gitaa na mtu wa keyboard. Nataka nampenda. Unaye makalio? Unaye makalio? Yoweka mahali pake. Haleluya. Nampenda sana huyu ninayemwimbia. Atawale, atawale tu, mwachie Yesu atawale. Huyo Baba, yeah. Atawale, huyo Mwokozi, yeah. Nyumbani kwako, Tumia nafasi hii kumwambia mambo yako. Yuko hapa, anasikia. Ora mashata. Yes, Lord. Yes. Yes, Lord. Ora mashata. Haleluya. Ni wewe Baba. Oh, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe. Uria masantara borobose kere borobose. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Nakupenda Yesu. Nakupenda Mwokozi. Umba sura yako kwa watu hawa. Umba mpango wako kwa watu hawa. Umba makusudi yako kwa watu hawa. Dhihirisha upo. Dhihirisha unawapenda. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Amen. Hallelujah. Naomba tukae. Wewe ni mzuri. Naomba niongee na wewe mambo machache ambayo neno la Mungu limeleta ufunuo huu. Anasema maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu. Tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo, tuyatende, tuyafanye. Yesu huyo. Kuna siri moja ambayo nataka kila mmoja afungue moyo wake. Amen. Fungua moyo wako. Mwangalie mwenzio uso. Mwambie Baba, nataka kuongea nawe. Katika ratiba ya mimi mzunguko huu wa mwezi huu, Arusha ilikuwa haipo mpaka siku ya Ijumaa tunaanza safari kwamba kesho tunaondoka asubuhi kuelekea Eldoret, Kenya. Ratiba ya Arusha ilikuwa haipo, si ndio? Ilikuwa haipo. Ratiba yangu ilikuwa Eldoret, Nairobi, Taveta, Tanga. Hiki anachosema mchungaji ndicho kilichonifanya mimi nije. Na jambo lililofanya nisikie hasira ya Mungu ni ule wivu wa kumpenda Mungu. Arusha mnapendwa na Mungu sana, lakini mna mizaha mingi na utoto mwingi. Mnaendelea kuwa watoto wakati mmeokoka, mna miaka miwili, mitatu, minne. Shetani anawachanganya, anawapigiza, anawaonea. Mungekuwa mko mbali sana.
Lakini kwa sababu ya utoto na mizaha hamzingatii mnachoelekezwa. Ndicho kinachowachelewesha ninyi kufika mahali pale ambapo Mungu alikusudia muwe. Ninyi Efatha Arusha mlikuwa mnatakiwa kufundisha wengine na kusaidia wengine. Ninyi tena sio wakati huu wa kufukuzwa pepo, wewe pepo liwe unakanalo. Isitoshe pepo ni chafu, si ndio? Nguruwe alikataa, wewe ulikaa naye vipi? Kwa sababu ya mizaha na kuto kuzingatia unachoambiwa. Ukiambiwa nenda kushoto, usiulize maswali. Imani maana yake ni kuwa na nini? Na uhakika wa kile unachotarajia, sio unachoona. Kupitia macho yako umekwama, kuna vitu vingi haviendi sawa. Nani anajua kurekebisha vyombo? Unajua kurekebisha vyombo? Punguza sauti ya kwanza ile nibu ya juu kabisa, alafu ongeza sauti ya pili. Hiyo sio ya kwanza bado. Nibu ya kwanza zungusha iwe robo, alafu ile ya pili inayofuata peleka mpaka mwisho, alafu chukua ya tatu weka nusu, alafu chukua ya nne peleka mpaka robo tatu. Haleluya. Yes. Mbona mnashangaa? Mimi najua vyombo kuliko wao. Mimi nafahamu muziki kuliko hata wenyewe. Mimi mwanamuziki mzuri, nikianza kuimba na Mungu wangu nasikia kucheza dance. Haleluya. Na mtindo wa kwangu saa zingine nikifika mahali nina jambo limenisumbua, namwambia Yesu, mimi mwenzio nakupenda, nakupenda, nina wimbo nataka nikuimbie. Kaa hapo, nachukua kiti naweka chumbani. Yesu, si uje ukae hapa alafu uone mimi nafanya nini? Alafu anakuja nakaa. Alafu naanza kuimba. Nikishamaliza kuimba namwambia ngoja nikuchezee. Na katika mpaka naanza kucheka. Akicheka nikamwambia sasa yale mambo vipi? Haleluya. Gonga na jirani yako. Alafu na yeye ananiambia usijali, nitayamaliza. Sisi ni watu ambao Mungu alituumba ndani ya Kristo. Ndani ya nani? Ya Kristo. Sisi hatukuumbwa nje ya Kristo. Unajua huwezi kuokoka kama hukuumbwa ndani ya Kristo. Sasa niwaambie anafanyaje? Kabla wewe hujazaliwa kulikuwa na mahali umewekwa. Yaani hujaja kwenye kiuno cha baba yako wala hujaingia kwenye tumbo la mama yako. Kuna mahali tulikuwepo wote. Huko mahali kunaitwa ulimwengu wa roho. Yako makabati. Kabati moja linaweza likatoka hapa mpaka kule, ni padogo, yaani kama hili jumba hili. Halafu wamewekwa watoto kwenye vibox box humu. Ndio maana anasema mtoto ni nini? Zawadi. Kwa hiyo kile kinatolewa kile kikasha, kama wanataka Mese sasa abebe mimba, wanaenda na wanachukua kile kikasha, wanakichukua wanakiambia, wewe tunakupeleka kwa Mese. Kwa hiyo sasa hawezi kuingia kwenye tumbo la Mese, lazima apite kwenye kiuno cha nani? Cha George. Kwa hiyo kinabebwa kile, kinachomekwa huko. Sasa watoto wengine wakiangalia yale maisha kati ya George na Mese katika kukua kwake atapata shida, wanakataa.
Lakini kwa vile alishapangiwa lazima azaliwe kwenye yeye boma, tuko pamoja, wanakachukua wanakapeleka, na kenye kanasema sikai. Kwa hiyo kakifika kanahama kutoka kwenye kiuno cha huyu bwana, kanaenda kwenye tumbo la huyu kijana, la huyu dada Meza. Kakifika pale kanaweza kakamaliza wiki ya kwanza, ya pili, ya tatu, mwezi wa pili, wa tatu, anasema nilisema nitakaa miezi miwili tu, ile mimba inatoka. Kanarudi tena. Sasa yule malaika anayeshughulikia watoto anakuja anakachukua, wakati damu inatoka anakuja. Nani aliwahi ku experience mimba ilitoka? Nani aliwahi ku experience? Yaani aliwahi mimba iliwahi kutoka? Nyosha mkono. Kitu cha kwanza utakachosikia ni kama kichomi kinafanya cho. Nani aliwahi kusikia hivyo? Ndio mtoto ile damu inaanza kutoka. Kitu cha kwanza unaweza usijue hicho ndicho kinachotokea, kwa sababu anakuwa amenasa kule ndani. Sasa anasema natoka, akijifanya hivi, akifanya hivi, unasikia kinacho, alafu damu inaanza kuchirizika. Inapoanza kuchirizika, yule malaika anayeshughulikia watoto anakuja anawadaka, anaweka mkono kwenye mapaja yako, anapokea, anaenda naye. Wewe damu itaendelea kutoka, lakini mtoto anabebwa, anarudishwa kule. Akifika kule, wanaenda kumweka kwenye incubator kama mnavyoweka wale premature. Mnapoona premature eh? Na kule kuna premature pia. Wanatunzwa kule kwa miezi yote 9. Akishafikisha na kenyewe sasa kanalelewa, kanalelewa, kanalelewa mpaka anakuwa mtu mzima. Siku utakapotoka huko duniani ukifa, yule mtoto kule alikolelewa, anakolelewa atatolewa, atakuja kwenye mlango ambao unaitwa, mnafahamu unaitwa nini? Kifua cha Ibrahim. Atafika pale kama utaenda mbinguni, lakini anafika pale kukupokea ili msameheane kama ulitoa. Yanawaingia. Na wewe utajua huyu ndio mama mwanangu, na yeye atajua wewe ndio mama yake. Utamkumbatia yule mbele ya ulinzi wa yule malaika, alafu mtaondoka na kukaribisha, mtaachana, alafu yeye anaelekea na mambo yake na wewe unaenda kwenye eneo lako. Halo. Kwa kila mtoto anayezaliwa huku duniani ana mpango kamili juu ya kile alichokusudiwa kabla hajazaliwa. Nazungumza haya mambo ya mbinguni, maana Mungu alinijalia kuyaona mambo mengi. Haleluya. Yesu wewe. Yesu wewe. Kwa hiyo hata kama uliwahi kubeba mimba ikatoka na sasa hujawahi kupata mimba nyingine tena, usikonde, una mtoto yuko kule mbinguni anakungoja na atakulaki. Yamewaingia? Nachotaka kusema ni nini? Tuliumbwa ndani ya nani? Ya Kristo. Wakati Mungu anatengeneza wanadamu, alishawaandaa hawa watapotea, hawa wataokolewa. Sawa? Ndio maana Yesu anafika siku ile anaeleza maombi yake mbele za Mungu, alisema hivi: Baba, wale ulionipa sijapoteza hata mmoja, ila yule mwana wa nini? Wa upotevu, ili andiko litimie. Yanawaingia. Mtu yoyote, sema mtu yoyote akatamani kuokoka na akaokoka, ana safari ya umilele. Na labda tu niwaambie, watu ambao hawataingia mbinguni, hata akizaliwa hivi, unaona moyo wake unakuwa mweusi moja kwa moja, umechanika, yaani una alama ya X, mweusi alafu umechanika hivi. Kwani nikimwangalia huwa sipataki hata shida ya kuendelea kushuhudia. Okay. Yanawaingia. Yanawaingia. Kwa hiyo sihitaji kujisumbua. Mungu anawafahamu walio Anasema wewe uliumbwa ndani ya nani? Ya Kristo. Kwa hiyo basi, kupitia yale maboksi yaliyoko kule, wanafahamika kabisa kwamba hawa baada ya miaka 20 ijao au miaka 100 ijayo watazaliwa duniani, na watakachoenda kufanya, huyu atafanya hiki, huyu atafanya hiki, huyu atafanya hivi, na huyu ataolewa na fulani, na huyu ataolewa na fulani, huyu alitakiwa aolewe na fulani, lakini itakuwa vurugu. Wengi wenu, samahani kwa kusema hivi, niseme wengi wenu hamkuolewa na wale waliotakiwa kuoa, na wengi hamjaoa mliotakiwa kuoa, lakini Mungu hakatai. Sema Mungu hakatai, hana shida. Lakini kwa mtu ambaye ana mpango naye, lazima asimamie kusudi maalum, kama kiongozi wa kusudi maalum. Hata ungejitahidi kutaka kuoa huyu itashindikana, unataka huyu itashindikana, unataka yaani wengine wachukua na unaoa kabisa na imeshindikana, mpaka ufike kwa yule anayehusika. Halo. Mimi nilifika mahali nilishangaa sana, mpaka nakusanya na mahali nataka kwenda kulipa mahali. Yaani mwanamke mwenyewe anaiba zile hela anaenda kulewa na wanaume wengine. Namuuliza Bwana Yesu, mwisho akaniambia sijakupa huyu. Ndio akaniletea nikiwa polini naomba huko, akaniambia ndio huyu. Yesu huyu. Sasa inakuwa hivi. Mungu anakusudi, sema Mungu anakusudi na watu wake. Sawa? Sawa? Na wale wote walio na kusudi nao ni lazima wawe ndani ya Kristo. Sawa? Mnakubali? Sasa ili utimize hilo kusudi ambalo liko ndani ya Kristo, ametengeneza watu wa kusimamia nini? Kusudi. Warumi 8 mstari wa 28. Ameweka vitu vya ajabu. Mmeshafungua Warumi 8. Haleluya. Mmeshapata? Mko hapo tayari? Haya, tusome. Nasi twajua. Hebu mwambie jirani yako, nasi tunajua. Sasa muulize, unajua? Hili ni jambo la msingi kuliko mambo mengine yote ya kuomba, ya kunena kwa lugha, ya kufanya nini. Unatakiwa kujua, maana hicho ndicho ambacho kitakuwezesha wewe kufanya mapenzi ya Mungu, kujua. Nasi endelea, nasi twende. Ehe. Twende. Unajua nini? Unajua nini? Ya kwamba kwa hiyo mambo yote, sema yote, Mungu anafanya kazi na nani? Sasa muulize jirani yako, unajua? Sio neno moja, sio jambo moja, mambo yote. Mungu anafanya kazi pamoja na wale wanani wampendao. Yaani mpaka kula chakula chako unatakiwa ujue, je, hiki ninachokula Mungu anataka nile chakula hicho? Kwa mfano, niseme kitu, maparachichi ni mazuri, si ndio? Lakini mimi ukinitengea maparachichi usitarajie nitakula. Niulize kwa nini? Kwa sababu mimi mwili wangu ni mwili wa shukrani. Nikila maparachichi nitakuwa na kitambi hapa. Kwa hiyo Mungu hataki mimi niwe na kitambi, nitashindwa kufanya kazi. Kwa hiyo hata kula lazima nijue na kula nini. Wewe Jambo dogo, chakula pia ni kusudi la Mungu ule. Ndio maana anasema yeye humpa mpenzi wake usingizi hata kulala. Bwana Yesu asifiwe. Mimi siwezi kulala tu kwa sababu saa ya kulala imefika. Hapana. Maana yeye amesema humpa mpenzi wake nini? Zaburi ngapi? Hata hawajui. Okay. Anasema hivi, yeye nakupa homework ukatafute kwenye Zaburi. Yeye anampa mpenzi wake usingizi. Kwa lugha nyingine, kabla hujalala, je, uulize hivi ni saa hizi ni za kulala Bwana? Atakwambia ndio, lala. Sio wakati wa wewe unatakiwa kuomba unakoroma. Pumbavu kabisa. Lazima ujue hivi saa hii ni ya kulala. Mimi sihitaji kwamba giza liingie ndio nilale. Yaani hata saa hizi akiniambia saa hizi lala, mimi nalala. Yaani usingizi mzuri kabisa. Na usitarajie mimi nitaanza kukoroma na kutoka udende. Mimi sio pumbavu. Nalala nikijua kwamba halo. Halo. Kwa sababu usingizi ni sehemu ya utumishi. Utumishi ni sehemu ya upako. Ndio maana anasema nampa mpenzi wake nini? Usingizi. Mwambie jirani yako, usingizi ni upako. Halo. Nitawafundisha kitu kidogo. Wakati Mungu alipofanya maajabu yake, akafanya hivi. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 2. Anasema hivi, Bwana Mungu akasema, si vema huyu mtu awe peke yake, nitamfanyia nani? Msaidizi. Halafu Mungu akafanya vitu vya ajabu sana. Sema Mungu akafanya vitu vya ajabu. Akasema hivi, sio vema mtu awe peke yake, nitamfanyia nani? Atamfanyia? Sema atamfanyia. Alimtoa wapi? Nitawafundisha kitu kizuri sana. Unapotafuta usaidizi, usingizi wako usipoufanya vile anavyotaka, huwezi kwenda mahali, kwa sababu hutakuwa na usaidizi, utakuwa na majini. Katika kulala ndiko kunakokupa usaidizi au uharibifu. Saa ile akampa mtu wake nini? Usingizi, akalala. Kwa hiyo wakati unapolala ni kipindi unamwachia Mungu ashughulike. Sasa muulize jirani yako, wakati unaenda kulala Mungu yuko karibu? Halo. Nawafundisha kitu kigumu kidogo eh? Ilipofika saa ya usaidizi, Mungu alifanya kitu cha ajabu sana, anakupa usingizi. Ukifika kipindi mwanangu, umelia sana kwa Mungu, sasa anataka kujibu. Kitu cha kwanza atakachokupa ni kausingizi, alafu anakuambia kitu gani anaenda kufanya. Huyu binti yangu alikuwa anamwambia Mungu, Mungu, mtumishi wako anywe, mtumie, mfanye nini? Sasa akiwa anapumzika akalala, Mungu akamwambia mwanangu anakuja kufanya nini? Haleluya. Mwambie jirani yako sio pumbavu. Unalala kama mtu mwizi, amekimbizwa sasa amechoka. Haleluya. Siku mtakapopata namna ya kulala, umaskini umeisha. Fungua Ayubu 31 niwaonyeshe kitu fulani.
Ndani ya mama yako, uliumbwa ndani ya Kristo. 33, Ayubu 33 mstari wa 15 huko pale. Haya, tumpe una microphone. Can you read for me, my daughter?
Katika ndoto, katika maono ya usiku, usingizi mzito uajiliapo watu, katika usingizi kitandani. 16. Ndipo huyafunua masikio ya watu na kuyatia muhuri mafundisho yao, ili amwondoe mtu katika makusudio yake na kumficha mtu kiburi.
Bwana Yesu asifiwe. Na kumfikia mtu nini? Kiburi. Yaani kama kuna ushenzi unatembea katika maisha yako, muulize jirani yako, malaika wanalala saa ngapi? Biblia inasema Mungu halali, anakesha usiku na mchana. Halali. Kwa lugha nyingine, siku tutakapoenda mbinguni hakuna habari za kulala, tutapumzika. Tutakuwa tunapumzika, lakini sio tunalala. Wa mkalimani
Katika makusudio yake na kumficha mtu kiburi.
mstari
Yeye huizuia nafsi yake isiende shimoni, na uhai wake usiangamie kwa upanga.
Bwana Yesu asifiwe. Wakati unapolala usingizi, ndipo Mungu anakuwa kazini kukuokoa na mabaya yaliyoko mbele yako. Ndio maana akasema na malazi yawe safi. Ukisoma Zaburi ya 4 anakuambia mstari ule wa 4 na wa 5, anasema tafakarini vitandani mwenu na kutulia. Halo, mnalala usingizi kama wapagani. Ndio maana wachawi wanawazunguka kwenye kazi zenu, kwenye nyumba zenu, wanawajambia jambia ovyo. Ndio maana mashaka vitu haviendi, kwa sababu unakoroma. Wangapi wakati ule niliwaambia kwamba ikifika saa 7 usiku, saa 6 mpaka saa 7 usiku muamke mngurume? Nani anakumbuka? Wangapi waliendelea kunguruma? Ubarikiwe. Kuna wengine ikifika saa 2, saa 3 mpaka wanaenda kumwamsha kula chakula. Kisha lala yuko nini? Mwamshe aje yale chakula. Yaani kuna watu wanapenda usingizi. Jamani, jamani, jamani. Hey! Unajua naweza nikakaa miezi 6, 7, mwaka sikumbuki siku gani nililala kabla haijafika saa 7. Sikumbuki. Maana tangu Januari imeanza nalala saa 8, saa 9, saa 11 nimeshaamka. Nikilala saa 2 namshukuru Mungu. Kwa sababu hakuna muda unaotosha kuyafanya mapenzi yake. Haleluya. Watu utakufa tu maskini. Tena sio maskini tu wa mwili, na wa kiroho pia. Halo. Akatolewa ubavu wake saa ngapi? Wakati amefanya nini? Amelala. Halo. Wakati amefanya nini? Amelala. Unafahamu nisema kwa nini mnapenda sana kulala? Niseme kitu? Kwa sababu mnapenda sana kula.
Watu wanapenda kula. Watu wanapenda kula. Wewe fikiri mtu akiamka ana mkate, ana mayai, ana biringanya, ana sijui nini, ana pakado, ana embe, ana pilipili hoho, ana maandazi, ana mtoli, ana supu. Asubuhi na mapema. Hey. Hello. Kuna mtoto anatafuta mama yake. Ulimwacha wapi mamako? Nani anaona anajua huyu mtoto? Bwana Yesu asifiwe. Mnafahamu nataka kuambia nini? Uliumbwa kwa kusudi la Mungu. Sasa tafuta makusudi yale ambayo Mungu alikuumba nayo. Sasa kitu ninachofurahi, Mungu alifanya maajabu sana. Wakati ule amelala, sema wakati ule amelala, ndipo Mungu alifanya maajabu, akachukua ubavu akaumba mtu. Sikiliza, kabla hujalala, mimi nina desturi, nadhani hata wewe naweza kukusaidia kwa lugha, si ndio? Bwana, namwambia Mungu hivi, Bwana, umeridhia mimi nilale mtumishi wako, maana usingizi watoka kwako. Sasa sasa ninapoenda kulala, wacha huu mwili wa nyama pumzike, lakini nafsi yangu na roho yangu iwe kazini. Haleluya! Ili nafsi yangu na roho yangu iwe kazini. Kwa hiyo Mungu anashughulika na mimi na inafanya kazi kweli. Yaani usiku anaweza, mimi nimepumzika, naweza kaitoa roho yangu, imeshafika Arusha, nimeshasaidia mtu, pepo yametoka, machawi, nimeshughulika, nimerudi, nimeenda Mwanza. Maana dakika moja kufumba na kufumbua katika ulimwengu wa roho unaweza ukafanya uharibifu mkubwa sana upande wa shetani. Haleluya. Na mimi labda niwaambie, nikiwa nimepumzika, nimelala kwa usingizi, ninafanya kazi kubwa katika ulimwengu wa kiroho kuliko nikiwa macho. Kwa sababu roho yangu inapoondoka kwenda katika ulimwengu wa kiroho inaweza kusafiri mbali kuliko nikiwa macho. Halo, mnanipenda? Uliumbwa ndani ya Kristo ili nini? Ufanye mapenzi yake. Hasa muulize jirani yako, unafanyaga mapenzi ya Mungu? Watu wengi wanafikiri kufanya mapenzi ya Mungu ni kuzurura, kufanya, kuimba, kufanya. Kitu cha kwanza lazima ujue, hivi Mungu aliponiweka mimi ndani ya Kristo, ameniweka babangu wa kiroho ni nani? Hilo la kwanza. Yanawaingia? Yanawaingia? Yamewaingia? Maana usipojua mzazi wako wa kiroho, utakaa chini ya babako ambaye sio mwenyewe, ambaye Mungu amekupa kulea, hutakaa ufanikishe mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo akasema, ndio maana mnafika mahali mkiangalia hizi huduma tunazofanya, si ndio? Utajuaje huyu ni baba wa kiroho? Kazi yake kila siku inaongezeka, haitikisiki hata ukilitikisa. Kwani hivi wewe niwaulize, wewe unaweza ukaenda nyumbani kwa mtu ukamtisha? Si yuko kwako? Haleluya.
Mpangaji hata kama angekuwa na magari, mwenye nyumba atamkimbiza hata kama ni kiwete. Acha nyumba yako, acha nyumba yako, toka, sikutaki tena. Nitatoka mama, nitatoka. Nenda, sikutaki. Lakini hana hata basikeli. Lakini kwa vile ni kwake atakusumbua. Yanawaingia jamani, yanawaingia. Ndio alivyo baba wa kiroho. Baba wa kiroho ana mamlaka juu ya nyoka na nge na nguvu zote za yule adui. Ndio maana ninasema hivi, lilipotokea hilo nililoliona kwenye ulimwengu wa kiroho, mimi kuja kwangu hapa, neno langu moja tu, hiyo kazi imeisha. Na shetani hawezi kuchezea Efatha. Haleluya, haleluya. Labda wewe uamue kukaa mbali na mimi, lakini kama moyo wako unanipenda, imetoboza. Oh, imetoboza, imetoboza. Yesu wewe. Arusha ninajua nitakuja. Maeneo ambayo nimezamilia kufanya kazi kwa karibu sana ni Arusha, Kilimanjaro, Mwanza, Dodoma, Mbeya. Yaani mtashangaa tu siku nyingine mnatangaziwa Jumapili, baba anakuja kesho kutwa. Maana nimezamilia kuhakikisha katikati ya wiki sitangojea, nitakwenda kwenye vituo mbalimbali kwenda kufanya kazi. Kwa hiyo mnaweza msinione Jumapili, lakini mkaniona Jumanne, mkaniona Jumatano, mkaniona Alhamisi. Haleluya! Yaani haitapita miezi kadhaa nimeshafika. Haipiti miezi imefika. Mpaka nione shetani anakaa mbali na wewe. Oh, shout yeah! Kuna jambo naliona zuri liko mbele yenu. Nimempa watoto awaongoze kwenye njia ninayotaka, lakini kuna mnyama ananyemelea. Niseme ni mnyama gani? Dini. Kasome Ufunuo vizuri. Yule mnyama mwenye pembe 10, tuko pamoja, anawatumia walokole kama sisi. Wengine watasema haleluya, lakini ni waharibifu wa mpango wa Mungu. Mnafikiri kwa nini kanisa la walokole? Nani alikuwepo kipindi fulani nilikuja nikafanya semina pale Levolos? Nani alikuwepo siku hiyo? Ulikuwepo? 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 Kule yule mama alikuwa analala na mama kama mume. Unakumbuka? Tena ni wa huku Kimandolu. Na mimi nimejengea kanisa huku huku Kimandolu ili ieleweke moja. Mnakumbuka? Mungu aliponionyesha nikawacha ninyi muende mkafanye. Mimi nilikuwa sikuweza kwenda asubuhi siku hiyo, nikabaki hotelini ninaomba. Lazima aje. Akakamatwa akaja kwenye semina ile. Mnakumbuka eh? Akakaa huko ndani. Sasa nimesimama pale nasema yule ambaye anakaa na mamba kama mume, nataka uje hapa. Alitokea kutokea? Alikaa kwanza karibu nusu saa nzima. Hataki. Nikasema malaika wa Bwana nenda mkamkamata. Akakamatwa akaja. Lakini analala na mume wake, yeye ni nani? Mamba. Sio mtu, Ni nini? Mamba. Analala naye kama anavyolala na mwanaume. Na watoto wake akawazue kuolewa walale na nani? Na mamba. Mnakumbuka? Lakini ni mlokole. Kwa hiyo anaenda kwenye makanisa ya nini? Ya kilokole kuua ile nguvu. Nasema hivi, Efatha Arusha ilitikisika sana, lakini safari hii itaeleweka. Nimekuja leo kukatakata na nitakuja tena. Iko siri katika ulimwengu wa roho. Kutesa kanisa na watu wake. Wewe unaweza kufikiri ni wahubiri hapa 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 Arusha hapa. Mtafikiri wanahubiri kwa nguvu ya Mungu, lakini hapana. Kuna wengine walitoka kule Dar es Salaam wakaanzisha sijui vitu gani, sijui wanakemea nafsi ya nani, sijui wanahamisha nafsi ya nani. Katika Biblia mtu mmoja tu alienda kuhamishiwa nafsi, anaitwa nani? Sauli. Nani anafanya kazi ya kuhamisha nafsi? Mganga wa kienyeji. Lakini unakuta walokole wanaenda kupanga foleni. Mtasikia saa zingine, oh, kuna nabii pale, mbio kukuru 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 kukuru. Na kanisa la Mungu ndani ya Arusha ninaita ni la waluzurulaji. Umenielewa? Kibiblia wanaita malaya wa kiroho. Ukisikia Jezebel ndio huyu. Yaani kazi yake kuwafanya watu leo wameokokea hapa, wanasali hapa, sijui wametokea nani, wote wako kwenye maombi kule, kuna semina, kuna mkutano, semina. Ni uzurulaji. Ni nini? Mtu anaokoka ana miaka 10 lakini hawezi kuhudumia mtu yoyote, hawezi kulea mtu yoyote. Hivi wewe ukiona mtoto wako halafu umemzaa miaka 10 hawezi kutembea, unajisikia? Anafika miaka 40 hata kuoa haoi, unajisikia? Anafika miaka 50 bado anasema mama naomba ugali, unajisikia? Hiyo ni roho inayokanyaga kanyaga wapi? Arusha. Ni jitu la ajabu sana, lakini halitagusa Efatha. Halitagusa Efatha. Halitagusa nini? Efatha. Kwa nini inazunguka hivi? Wanangu pale Efatha, uje mkutano wowote, ije semina ya yoyote, huwasikiwa na zurura. Ngoja niwaulize. Hivi wewe si una watoto? Hivi jirani yako akipika nyama watoto wako wahamie kwake? Eh? Wewe si una watoto? Si una jirani yako? Hivi ukisikia na kaanga chips na kuku, basi wewe na watoto wako mnaenda kuhamia. Kula maharage yako si ni kwako? Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Yesu linakuwa kama malaya fulani, lakini haitakuwa ndani ya Efatha. Ninataka mtulie katika Efatha ili Mungu akukuze kiasi kwamba ukiwa uko nyumbani mchawi hawezi kuruka juu ya paa lako. Unafika mahali ukienda kwenye duka yako.
Mchawi anapita kuloga maduka ya watu, akikaribia duka lako anadondoka pum, anaanza kugaragara pale pale. Ukitoka nyumbani, kama watu waliweka majini kwenye duka lako, kwenye biashara yako, unatoka nyumbani, ukifika majini yote yanakimbia, yanaenda kudondosha kwa majirani wako. Lazima uwe na nguvu ya Mungu inayosababisha shetani akae mbali na wewe, wachawi wakae mbali na wewe, na uovu ukae mbali na wewe. Nguvu ya Mungu. Uwe na nguvu ya Mungu kiasi kwamba ukiwekelea mtu mkono amepona. Mtoto wako akiwa na shida yoyote, uhitaji kwenda kumpelekea mchungaji, maana wewe ni mchungaji nyumbani kwako. Haleluya! Ufike mahali kiasi kwamba mke wako amekutwa na jambo lolote gumu, uhitaji kwenda kwa mchungaji kuomba maombi ya kumwombea mke wako, maana wewe mwenyewe ni mtume wa Bwana. Haleluya! Unawekelea mkono. Huu utoto wa kiroho hautaendelea, hautaendelea. Na utoto wa kiroho ni tatizo lenye ni nini? Hamtaki kutulia kusikiliza mafundisho na hamtaki kutunza kile mnachoelekezwa. Mnapenda kuombewa lakini hampendi kujifunza. Ukiokoka, labda niulize, hivi mtoto wako afike miaka mingapi asikojolee kaptula? Miaka mingapi? Aseme nataka kusaidia, miwili mitatu, si ndio? Akifika miaka 5 ananyenyea kaptula, mnafanyaje? Mnachapa. Ukiokoka, ukifika miaka 2, wewe unafaa kuwa mchungaji, sio tena unapanga foleni ya kutafuta maombezi. Punga mkono wako. Fika mahali sema, Bwana Yesu, mimi sitapanga foleni ya maombezi, mimi nitapangisha watu wa kuwaombea. Haleluya. Fika mahali sema, mkono wangu huu ni mkono ambao Mungu ameufanya unaupaka, mimi mkono huu utakuwa unafanya miujiza kwa watu. Haleluya. Ndio maana nimeamua kufundisha nikiwa Dar es Salaam kwa runinga safari hii. Nani alikuwepo mwezi wa 3? Mliyafurahia yale mafundisho? Mliyafurahia? Nimeambiwa umeenda kufanya vituko huko mtaani safari hii, si ndio? Huo ndio mwanzo wa upako. Haleluya. Nimezamilia lazima muwe watenda miujiza. Sema amen. Jamani, nisiwe na maongezi mengi, nakimbilia Taveta na kazi. Sasa hebu viringe ngumi namna hii. Simama kwa miguu yako. Sema, wewe mnyama uliyekuwa unanifuatilia, babangu kaja, amekuja na upanga. Sasa hivi tunakufyeka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu tunakufyeka, ninakufyeka wewe uliyekuwa unanifuatilia, wewe mnyama mharibifu, na shetani ndo baba yako. Ninasema ninao upanga, baba yangu mtume amekuja nao, na ninao saa hii, na kukata vipande vipande katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hutaamka na hutaungana tena.
Lakini hatakuweza. Narudia, yuko adui anakufuatilia nyuma kwa nyuma, lakini hatakuweza. Narudia, yuko adui anakufuatilia nyuma kwa nyuma, lakini nasema hivi, hakuwezi. Na mimi naachilia upanga wa Mungu ukamfuate. Naachilia upanga wa Mungu ukamfuate. Haleluya. Umeshinda mwanangu. Inua mikono yako juu. Sasa naenda kutangaza. Bwana Yesu, weka zako kuitika amen. Bwana Yesu, watu hawa ambao umenipa, watoto hawa ulionipa wa kulea katika Bwana, yule adui aliyokuwa anawafuatilia kuanzia leo hata wafuatilia tena. Bwana Yesu, natangaza kuanzia saa hii, yule adui aliyokuwa anawakimbiza na kuwachanganya, na kata shingo yake. Bwana Yesu, kuanzia leo makundi yote ya hao wanyama yasiungane tena, wakatawanyike moja moja na kakatwa shingo zao. Bwana Yesu, ule upanga wa kitume na tuma uwafuatilie kila mmoja kwa jina lake, zile adui, wale maadui wanaofuatia mgongoni, wanaofuatilia mbele, wanaofuatilia pembeni, vizuizi vyote, na tuma jina lako lenye upanga wakao, maana neno lako ni upanga, na lituma juu yao katika jina la Yesu, wakavunjike na kuharibiwa kabisa. Kuanzia leo natangaza, kuanzia leo mwanangu, utakuwa salama na utakuwa salama na uko salama na utastawi na utainuka. Hofu itaondoka, hofu imeondolewa, mashaka yameondolewa, kushindwa kumeondolewa, kukataliwa kumeondolewa, kuchoka kumeondolewa. Kuanzia sasa utakuwa kama ulivyokuwa katika jina la Yesu. Nalituma jina lile la Efatha likutangulie. Natuma jina nililopewa likutangulie. Najiweka mimi mwenyewe mahali pa kukupigania. Najiweka mimi mwenyewe nafasi ya kukupigania, na nitakuwa baba kwako, na chochote kitakachokuja kinyume chako, ile roho inayotenda kazi pamoja nami itaenda kukushindia. Itakuja kwa kasi, iwe ni mchana iwe ni usiku, na kukushindia. Na saa hii natangaza kile kilichokuwa kinakushinda, kile kilichokuwa kinakutesa, kata shingo yake katika jina la Yesu. Baba, asante kwa maana hawatasumbuliwa kama walivyokuwa wanasumbuliwa, hawatateswa kama walivyokuwa wanateswa. Baba, na wabariki wanangu, na waweka katika wakfu, na watakasa kwa damu yako. Tembea nao Bwana Yesu, uwe pamoja nao, wakuone wewe, walitukuze jina lako. Naona kuna watu wana majini kama wanne hivi. Ewe jini, nimekuona hapo ulipo. Ewe pepo mchafu, nimekuona hapo ulipo. Achia huyo. Wamekuja kwenye uwepo wa Mungu na mimi ndo baba yao. Toka kwa jina la Yesu. Haya, nenda. Achia. Nimesema achia hawa. Sihitaji kujadili. Wamekimbilia kwa baba yao na mimi ndo baba yao. Nani alikwambia wewe ukae ndani yao? Na kutangazia wewe roho chafu, natuma upanga wa Kristo ukukate. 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 Haleluya. Baba, asante kwa sababu wamefunguliwa. Baba, naomba sasa uwahudumie walio wagonjwa, wape kuwa wazima. Wewe ugonjwa ninakukemea na ninakuamuru ugonjwa usimshike yoyote. Ugonjwa, wewe ni roho kamili, una jina, una sehemu juu ya huyo mtu.
Ninatuma roho ya uponyaji ikujie. Pokea uponyaji wako, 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 pokea uponyaji wako katika jina la Yesu. Baba, asante kwa maana wewe ni mwema, na wote tuseme amen. Wow. Naruhusu wanangu mkaende kwa ushindi. Kuanzia leo mkachangamke.